Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu na salamu za upendo wa Yesu Kristo popote pale ulipo mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu ya kwamba umzima na Bwana amekulinda na hata siku ya leo umeokoka katika jina la Yesu. Nami nimekuja ili nikaweze kukuletea neno la Mungu, na kabla sijakuletea neno la Bwana, niruhusu nikaweze kukupa direction ya kanisa ambalo huwa tunahudumu mahali pale lilipo. Tuko katika maeneo ya Mwihoko, kule maeneo ya Githurai Mwihoko. Ukifika Mwihoko kuna mahali panaitwa kwa Chief, na ukiwa hapo kwa Chief utapanda juu kidogo, kuna shule ya msingi ya serikali ambayo inaitwa Mwihoko Primary School. Na ukiwa hapo Mwihoko Primary kuna barabara ambayo imeenda Kilimambogo. Kama hujui unaweza ulizia Kilimambogo iko pande gani. Tuko na karibu na shule ya Roki. Ukifika hapo basi kanisa letu liko hapo tu kwa kona, na utapata kibao ambacho kina maandishi kama haya yako nyuma yangu, kibao ambacho kimeandikwa New Life Worship Church International Mwihoko. Kanisa hilo la Kristo linaitwa New Life Church International Mwihoko, na hapo ndipo Bwana ametuweka kwa sasa ili tukamtumikie. Na kwa sababu kutumikia Mungu kuna baraka, na kwa sababu kutumikia Mungu kuna faida kubwa, na kwa sababu kutumikia Mungu hakuna hasara, basi ninakukaribisha na upendo wa Kristo. Mimi ndiye mchungaji mahali hapa, mimi ndiye mchungaji ambaye nimesimamia kazi hii ya Bwana ilimpendeza Mungu na akanituma maeneo haya ili nikaweze kuhubiri injili ya ufalme na nikaweze kuwachunga kondoo ambao Bwana amewaweka katika mikono yangu, na hata na wale ambao ninanenea, hata wewe ambaye unaisikia neno hili, hata wale ambao hatuko pamoja nao, na Bwana wetu ataweza kukubariki. Kwa hivyo ninakukaribisha sana na Mungu wetu atakubariki. Kanisa linaitwa New Life Worship Church International. Njoo tukamwabudu Bwana, njoo tukamtukuza Mungu na Mungu wetu atakubariki. Wapendwa, mambo ni mengi na ni vyema tukaweze kujua kwamba dunia hii sisi si wakaaji wa hapa. Dunia hii sisi sote ni wapitaji, na ni vizuri ukaweze kuelewa hivyo, na ni vizuri ukaweze kujua kuko mahali tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, upende usipende, mbinguni mpendwa, tunaenda. Kuzaliwa ni bahati, lakini kufa ni lazima. Hiyo sijui kama umepata vizuri. Mtu mmoja aliniambia, wewe ambaye unanitazama na mimi ambaye ninakunenea, sisi wawili, mimi na wewe ni marehemu watarajiwa. Hivyo ujue ya kwamba kuna mtu ameondoka asubuhi, kuna mwingine ataondoka saa hizo zingine, mimi na yeye tumebaki. Kwa hivyo tunafanya zoezi. Unapolala leo unaamuka, unapolala kesho unaamuka, unapolala kesho kutwa unaamuka. Unafanya zoezi la kulala usingizi wa milele. Kuna wakati utalala na ukose kuamuka. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kujua kwamba hata kama dunia hii kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakuzuia wewe kumwabudu Mungu, ujue siku moja ya siku, kuna siku utakuja kuondoka. Mimi na wewe ni marehemu watarajiwa, na ni vyema tukaweza kujipanga. Ujipange mahali uendako, nijipange mahali niendako, nijue ya kwamba nisipotengeneza nyumba yangu nikiwa uhai, basi nikishaondoka katika ulimwengu huu itakuwa tabu mimi kuitengeneza, kwa sababu huwa ninakwambia hakuna muujiza ambao huwa unatendeka chini ya kaburi. Muujiza ni sasa, maisha yako ni sasa, uyabadilishe sasa, utan katika njia zako mbaya samahani, ukaweze kumrejelea Mungu, naye Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Namba ambayo maybe ungependa ni namba yangu nikupe, pengine ungependa kuja kanisani na maybe hutaelewa hiyo direction, huielewi, uko mbali, na maybe ungehitaji maombi, tuombe na wewe. Maybe kuna mambo ambayo yanakusumbua, kuna mambo ambayo yanakutatiza, nitakuombea na Bwana atatenda. Tumeomba na wengi, kuna wengine tumeombea. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa wa kansa na Bwana akatusaidia, nikamuombea na tukaomba pamoja na Yesu akatenda. Hata simujui na hata siko karibu naye, lakini maombi mpendwa hayana distance. Maombi hayana distance. Roho Mtakatifu wa Bwana hana distance. Hapo ulipo tukiomba Bwana, tukubaliane na wewe, tufunge hapa duniani na tufungue mbinguni, kila kitu kitakuwa sawa. Tukifunga hapa duniani mbinguni inafungwa, tukifungua duniani mbinguni inafunguliwa. Kwa hivyo kama ni magonjwa ambayo yanakusumbua, tukimwita Kristo na tumwambie yafike mwisho, uamini na mimi niamini, yatafika mwisho, kwa sababu Mungu yeye ndiye Yesu yeye ndiye uzima wetu, na Bwana atatusaidia. Kwa hivyo wacha nikaweze kukuletea neno la Mungu asubuhi ya leo. Namba ni 0721 480 922. Hiyo namba ni yangu.
Na ukipiga mimi ndiye nitakayeshika, na tafadhali uipige kwa njia iliyo sawa. Pengine ni direction ya kuja kanisani, pengine kuna jambo linakusumbua ungependa tukaweze kulipeleka mbele za Bwana kwa maombi, tutaomba, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo Bwana amenipa, na huwa ninajivunia kazi hiyo. Huwa ninafurahia ninapofanya kazi, naye Bwana anakuwa upande wetu, naye Bwana anaitimiza. Namba ni 0721 48922. Ukipiga hiyo namba Bwana atakubariki. Nataka tukaweze kuangalia neno siku hii ya leo, na mpendwa, lile neno ambalo nataka tukaweze kuangalia ni neno ambalo liko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23, na tutaanza mstari wa 21. Tunapoishi katika maisha haya tunajua ziko dhambi nyingi. Tunajua dhambi, na ile dhambi ambayo tungetamka tuseme hii ni dhambi, ni dhambi ambayo inaonekana. Ni dhambi pengine ni ya usherati, ni dhambi pengine ni ya wizi, ni dhambi pengine umetukana mtu, ni dhambi pengine hujampokea Yesu, hata hiyo ni dhambi. Ni dhambi pengine umeiba, pengine umeua, pengine umechukua mke wa mwenyewe, pengine umekorofishana na jirani yako. Hiyo yote ni dhambi. Lakini leo kuna dhambi ingine ambayo nataka nikaweze kukuambia kuihusu. Hiyo maybe hujajua ni dhambi, na dhambi hiyo ndio nataka nikaweze Roho Bwana akanisaidie nikaweze kukusaidia, kwa sababu wakati tunapokutana hapa katika kipindi hiki cha neno la Bwana huwa tunasaidiana, na leo Mungu ananisaidia nikaweze kukufungua macho. Pengine umekuwa katika hali hiyo na hujajua hiyo ni dhambi. Kuna dhambi ingine, wacha hiyo ya wizi, wacha hiyo ya usherati, wacha hiyo ya kutamani, wacha hiyo ya mambo hayo mengine, ile dhambi ambayo inaonekana kwa macho. Kuna dhambi ambayo ni nyingine, na dhambi hiyo ndiyo nataka nikaweze kukufundisha juu yake siku hii ya leo. Na dhambi ambayo nataka nikaweze kukufundisha ni ambayo iko katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 23 na mstari wa 21. Unapoiweka nadhiri yako, ujumbe wetu ni huo sasa. Unapoiweka nadhiri yako na usiitimize, hiyo ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata? Unapoiweka nadhiri yako mbele za Bwana na usiitimize, hiyo ni dhambi. Haleluya. Unapoiweka, huo ndio ujumbe wetu. Unapoiweka nadhiri yako mbele za Bwana na usije ukaitimiza, hiyo ni dhambi. Hiyo inamaanisha aje? Nadhiri kwa mfano, kuweka nadhiri mbele za Bwana, mpendwa wa Mkristo mwenzangu, unapoweka nadhiri mbele za Bwana na usije ukaitimiza, hiyo inahesabiwa ni dhambi. Kwa mfano, umekuwa huna kazi na umehangaika sana na hujapata kazi, ukaenda mbele za Bwana ukamwambia Mungu, nimekuja mbele zako sasa kwa sababu umeona kusumbuka kwangu, umeona kuteseka kwangu, ninahitaji kazi na sina kazi, na Bwana ninaweka nadhiri mbele zako, utakapo nipatia kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakutolea wote. Hiyo ni nadhiri ambayo umeiweka. Kwa mfano, umejenga nyumba na haijaingia mtu, na ni nyumba ya kukodisha. Nyumba hiyo mwambie Mungu, nyumba hii itakapopata mtu nitakutolea fungu la 10. Nyumba inaingia mtu na analipa vizuri, wewe unaona ile pesa haikutoshi na unasahau kutoa fungu la 10. Ulitaka kazi na Bwana akakupa, lakini ulipopata mshahara wa 50,000 ukasahau, ukaona imekuwa ni mingi. Gaidagire icio ciothe onake. Gaidagire icio hizo Mungu hawezi kula, ni mingi. Ulimwambia Mungu, Mungu utakaponipatia kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakupatia, itakuwa ni shukurani na nimeweka nadhiri mbele zako, nitakupatia. Sasa wewe ukipewa 100,000 unaona mshahara wa kwanza 100,000, sijalipa nyumba, sina fare kwenda kazini, sijui nilikuwa na deni. Unasahau ya kwamba uliweka nadhiri mbele za Bwana, ile mshahara unakula yote. Mpendwa, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, na inaweza ikakuletea shida kubwa, inaweza ikakusababisha hata hiyo kazi ukafutwa, kwa sababu haukuitimiza ile nadhiri ulioiweka mbele za Bwana. Haleluya. Sema haleluya. Wewe kama uliweka nadhiri na hujatimiza, sema Yesu ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama uliweka nadhiri na hujaitimiza, hapo ulipo hebu sema Yesu bado ni Bwana, na Bwana akusaidie na ukatubu hiyo dhambi. So nimekupa mfano huo. Nimekupatia mfano huo ili ukaweze kuelewa.
Kile ambacho tunachokiongea siku hii ya leo katika jina la Yesu. Sasa wacha nikusomee maandiko. Kumbukumbu la Torati 23:21. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa. Utakapoiweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu kwa kuitimiza. Katika kuiondoa usiwe mlegevu. Utakapoiweka nadhiri, oh Bwana, sina hii, ndoa yangu ikifanya nini, watoto wangu wakifanya nini, nitafanya nini? Usiwe mlegevu. Ukinibariki na hii nitafanya hii. Usiwe mlegevu. Ukinipatia biashara yangu itakapo nawiri nitakufanyia kazi. Sasa wewe biashara yako imenawiri, hata Jumapili hupatikani kanisani. Usiwe mlegevu kuiondoa. Utakapoiweka nadhiri mbele za Bwana Mungu wako, hebu lisikie neno la Bwana. Utakapoiweka wewe nadhiri mbele za Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu kuiondoa. Kwa nini? Kwa nini Bwana anasema usiwe mlegevu kwa kuiondoa? Kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako. Kwa kuwa Bwana Mungu wako, wewe ulienda mbele za Bwana ukamwekea nadhiri, ukamwapia Mungu. Kwa hiyo hiyo ambayo ulienda kwake nayo, hiyo ndiyo atakayoifuata. Neno la Mungu linatufundisha kwamba hatoacha kuitaka kutoka kwako, nayo hivi itakuwa ni dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Bwana hakukulazimisha. Mungu wako mpendwa hakukulazimisha. Ni kinywa chako kilichonena maneno hayo. Ni wewe uliona mambo yako haiendi vizuri usipoyaunganisha na Mungu, na kwa hiyo ukafungua kinywa chako ukamwambia Bwana Mungu wako, ukafungua kinywa chako. Neno la Bwana linatufundisha kwamba lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa ni dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyomwahidi kwa kinywa chako. Hiyo ni sadaka ya hiari uliyomwahidi kwa kinywa chako. Sasa jiite mkutano. Sasa hebu jiite mkutano, wewe na moyo wako muulizane, ni nini hiyo ambayo ulimwahidi Mungu na haujaitimiza? Ni nadhiri gani ulioiweka mbele za Bwana na haujatimiza? Imepita miaka mingapi? Imepita muda upi tangu pale ulipomwapia Bwana, tangu pale ulipomwahidi Bwana sadaka ya hiari kwa kinywa chako? Imepita muda wa kiasi gani na haujatenda? Bwana anasema kwamba hiyo itakuwa ni dhambi, lakini ukijizuia wewe, sawa, uende mbele za Bwana mwambie Mungu, nataka unibariki na kazi. Hapo hakuna nadhiri uliyoweka, lakini ukibarikiwa na kazi uje utoe sadaka ile tu utaona iko sawa, hiyo Bwana ataipokea. Lakini kama ulimwahidi Mungu mshahara wangu wa kwanza, hata utoe nusu itakuwa bado haijakamilika. Hata utoe 3/4 itakuwa bado hiyo nadhiri haijaiva. Ukamwambia Bwana, mshahara wangu wa kwanza Mungu, nitakutolea fungu la 10. Umepewa mshahara wa 100,000, unaona 10,000 ni nyingi, unataka kutoa 5. Hiyo dhabihu Bwana hata ikubali kwa sababu bado haijakamilika. Hilo dhabihu halijakubalika mbele za Bwana. Kwa hivyo kama unajua huwezi ukaitimiza hiyo nadhiri, ni vyema usimwahidi Mungu. Ni vyema usiongee maneno ambayo yatakuja kukufunga, kwa sababu mpendwa, wewe unajifunga kwa kinywa chako. Tunaona ya kwamba unapojizuia wewe kuyanena, kuiweka nadhiri na kinywa chako, basi Bwana hapo hata kudai kitu. Lakini tumeona ya kwamba unapoiweka nadhiri mbele za Bwana na usiitimize, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi, na Bwana ataidai.
kutoka kwako. Mungu atadai hiyo nadhiri ulioiweka mbele za Bwana, sababu ulimwapia. Na Mungu ni mtakatifu mpendwa, na Mungu ni mwaminifu, anafuatilia. Jehova si kama mwanadamu, yeye huwa anafuatilia. Na kinachosababisha afuatilie ni kwa sababu wewe ndiye uliyemwambia, wewe ndiye uliyeweka nadhiri hiyo, na anaifuatilia ili akaweze kukubariki zaidi, ili akaweze kukupatia kibali zaidi hapo kazini, ili hizo nyumba ambazo zimekosa wateja ziendelee kupata kibali cha wateja kila siku, katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Nataka tuangalie maandiko mengine, tuone faida ya kutimiza nadhiri mbele za Bwana. Kuna mtu ambaye aliweka nadhiri na akaitimiza, na baadaye kuna mambo ambayo yalifanyika katika maisha yake. Nataka nikaweze kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 1. Nataka tusome 21, tuteremke hapo chini kidogo, tuangalie huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliona amekaa bila mtoto na akamwapia Bwana, akaweka nadhiri na moyo wake kwa Bwana, akaenda mbele za Bwana. Mpendwa, akaenda mbele za Bwana na nadhiri. Ni vizuri kupatana na Mungu kwa sababu atatenda, lakini nawe uwe mwangalifu, kwa sababu tumefundishwa katika Kumbukumbu la Torati, hatoacha kuidai hiyo nadhiri, hatoacha kuidai. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kuelewa mambo hayo. Basi wacha tukaweze kusoma Samueli wa kwanza mstari wa 21, tukaweze kuona neno la Bwana linasema kwamba naye tusome, haleluya, nataka nikusomee maandiko hapa. Samueli wa kwanza 11. Hapo ndipo nataka tukaweze kuangalia Samueli wa kwanza 11. Akaweka nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia teso la mjakazi wako, ukiwa utaliangalia teso. Wakati mwanadamu anapoiweka nadhiri mbele za Mungu wake, huwa kuna mateso ambayo anayapitia. Nadhiri mpendwa haiji tu bure. Nadhiri mpendwa haiji tu hivyo, lakini kuna mateso ambayo huwa umeyapitia. Pengine ni hayo mateso, umezunguka sana na hujapata kazi, umezunguka sana na hujapata maisha yako yanasambaratika, ama maisha yako huyafurahii, ndoa yako haina amani. Pengine ni ndoa yako ambayo haina watoto, unataka mtoto, ni kusumbuka. Unapoiweka, ukiona mtu anaweka nadhiri mbele za Bwana, huwa maisha yake anasumbuka, anateseka, na anafika mwisho anaona mahali hapa Mungu tu ndiye ambaye anaweza akanisaidia. Kaweka nadhiri, kasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Huyu ni Ana na ameiweka nadhiri mbele za Bwana. Hallelujah. Praise the name of the living Lord. Praise the name of the living God. Akaweka nadhiri mbele za Bwana, ukiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mtoto mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto maisha yake yote. Ashaweka nadhiri mbele za Bwana. Mungu alipoiangalia roho ya Hana na alivyompenda Mungu na ameweka nadhiri kwake, Mungu akamkumbuka. Na alipomkumbuka Bwana, najua hii historia mnaijua, akampa mtoto wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Samueli. Baadaye kuliendaje? Tusome hiyo hiyo Samueli wa kwanza hiyo hiyo 1, turuke tu twende 24 kwa sababu ya wakati. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, nao wakamchinjia huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, Bwana ashakuja. Ana sasa amekuja. Alienda mbele za Bwana akamwambia, Bwana, ukimwangalia mjakazi wako, ukiliangalia teso la mjakazi wako na ukampee mjakazi wako mtoto wa kiume, nitampa kwako maisha yake yote. Sasa Ana, mstari huu wa 26, asapewa Samueli na ameenda mbele za Bwana na dhabihu ya shukrani. Ameenda mbele za Bwana na dhabihu ya shukrani. Akasema, Bwana Mungu, kama ishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Nalimwomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakao kuwa hai apewe Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko Shilo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ana ametimiza ahadi aliyoiweka mbele za Bwana. Mpendwa, mambo haya tutakuja kuyanena baadaye kwa sababu ni mazito, lakini kile kitu nataka ushike ni kwamba usipoitimiza nadhiri hiyo uliyoiweka mbele za Bwana itakuwa ni dhambi, na Bwana hatakubariki na milango yako mpendwa haitofunguka. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kujiuliza, ujianze kujiita mkutano. Kuna kitu ambacho nilimwapia Bwana mahali nimefika, kuna kitu ambacho nilimwambia Bwana nitampatia na sijampa. Hata nyinyi ambao mnachukua makadi, unaletewa mchango wa kanisa, unachukua kadi unaweka kwa Biblia ama unaweka kwa vitabu, ni makosa. Kama unajua hutochanga, wacha kuchukua, itakuwa ni shida. Usichukue. Kama unajua hutochanga, afadhali uende siku hiyo ya harambee utoe kile kitu ambacho Bwana atakuwa amekupatia. Lakini usichukue kadi ya 10,000 na kule wanajua already una kadi ya 10,000 na hutotoa. Ni makosa mpendwa. Acheni tukaweze kuambiana ukweli ili tukaweze kusaidiana. Ana amepeleka Samueli mbele za Bwana na akamwacha akarudi nyumbani. Ni nini kilichofanyika baada ya Ana kupeana Samueli? Nilikwambia ukiweka nadhiri mbele za Bwana ya kwamba Mungu, nitakupa mshahara wangu wa kwanza kwa hii kazi ambayo ulinipa, ukimpa Bwana ataachilia kibali. Mungu wako atakupa kibali kwa hiyo kazi, atakupa kibali kwa hiyo biashara, atakupa kibali. Unaweza hata ukaongezewa mshahara ama ukafanywa mkubwa kwa hiyo kampuni kwa sababu umekuwa mwaminifu na nadhiri uliyoiweka. Hallelujah. Praise the name of the living God. So nataka tukaweze kuangalia baada ya mambo hayo ni kitu gani kilichofanyika. Ana amepata Samueli na amempeleka. Bwana aliangalia teso lake akaliondoa akampa Samueli, na sasa amempeleka katika hekalu la Bwana akamtumikia Mungu. Akarudi nyumbani kwa mume wake Elkana. Ni nini kilichofanyika baada ya hapo? Umuhimu wa kuitimiza ahadi hiyo ama nadhiri hiyo ulioiweka ni ipi? Ndio hii nataka tukaweze kuiona katika kitabu hiki cha Samueli wa pili mstari wa 21. Samueli wa pili 21, tusikie. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Sasa Ana ameongezeka watoto wangapi? Wengine watano. Wakafika wangapi? Watoto sita. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa mama ambaye hana, tumbo lake lilikuwa halina. Kwa miaka mingi aliishi na kilio, lakini akaona wacha nimwekee Bwana nadhiri, na Mungu akamsaidia mpendwa, akatimiza hiyo nadhiri. Alipoitimiza Bwana, neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Samueli wa pili 21 ya kwamba Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu, watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Hana akawa mama wa watoto wangapi? Wa watoto sita. Sasa si basi uitimize nadhiri hiyo ambayo umeiweka mbele za Bwana. Si tu uitimize, na utaona ushindi wa Mungu katika maisha yako. Timiza hiyo nadhiri ambayo uliiweka mbele za Bwana, naye Mungu atakusaidia. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya hili neno. Ninamwombea mtazamaji wangu, e Bwana, Mungu kama aliweka nadhiri na hajaitimiza mbele za Bwana, ukamsaidie ili akaweze kuitimiza, nazo baraka zako zikamfuatilie. Ulimwangalia Ana na Bwana ukampa watoto watatu wa kiume na wawili wa kike baada ya kuitimiza nadhiri ambayo aliiweka mbele za Bwana. Sisi nasi Mungu ukitusaidia tukatimiza hizo nadhiri ambazo tumeziweka, Jehova, ni kwamba maisha yetu yatabadilika na utaendelea kuonekana katika maisha yetu. Ninamwambia mtazamaji wangu siku hii ya leo, ukambariki na ukamuinue. Aliye mgonjwa Bwana ukamponye, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen. Amen. Kanisa la Kristo ambalo huwa ninahudumu linaitwa New Life Worship Church International, liko maeneo ya Mwihoko. Kama ungependa kuja, ninakukaribisha sana na upendo wa Kristo. Na kama ungependa kusupport huduma hii, kuna mambo mpendwa tunataka kuyafanya. Tunataka kumfanyia Mungu kazi, na kwa hiyo kama ungehitaji kutupatia support ili huduma hii ikaweze kuendelea, ili kazi ya Kristo ikaweze kuendelea, namba yangu tu ni hiyo ya 0721 480 922. Kama umebarikiwa na ujumbe huu na ungependa kuninunulia kikombe cha maji, Bwana atakubariki. Ninakukaribisha na upendo wa Yesu, ninakukaribisha na upendo wa Kristo. Ungependa kusimama na kanisa la Kristo, maybe ungesikia kwamba kuna mwito ambayo Bwana amekuita na ungesimama na hii kazi, mlango uko wazi. As long as tunamfanyia Mungu kazi, as long as si kwangu unaleta, as long as si kwangu unafanya, ni kwa Baba yako Mungu wa mbinguni. Mungu atakubariki popote pale ulipo, usikie uko free na Bwana atakuinua. Bwana wetu akubariki. Tutaonana wakati huo mwingine. Majina yangu naitwa Mchungaji Joel Barton. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana akulinde hadi wakati mwingine. Shalom. Neno litaendelea. Kumbuka, unapoiweka nadhiri mbele za Bwana na usiitimize, inakuwa ni dhambi. Shalom. Amen.